Ambako kuna tuzo nyingine ambayo tunakwenda kuitambulisha katika Ligi Kuu ya Tanzania Bara TPL, ambako kamati ya tuzo za wachezaji bora Ligi Kuu Tanzania Bara imeanzisha tuzo mpya ya kocha bora wa mwezi ambayo itakuwa inatolewa kila mwezi kwa lengo la kutambua pia mchango wa kocha husika katika ligi kuu. Tayari kamati ya tuzo za Ligi Kuu Tanzania Bara imeandaa vigezo mbalimbali ambavyo vitatumika kumpata kocha bora wa mwezi, na kwa kuzingatia vigezo hivyo imefanya uteuzi wa kocha bora wa mwezi Agasti pamoja na kocha bora wa mwezi Septemba. Kwa mwezi Agasti, Amri Saidi wa Mbao FC ya Mwanza ameteuliwa kuwa kocha bora baada ya kuwashinda wenzake wawili alioingia nao fainali ambao ni Hans Pluijm wa timu ya Azam pamoja na Patrick Aussems wa timu ya Simba. Amri Saidi aliongoza timu yake kupata ushindi katika michezo miwili na kutoka sare mmoja, hivyo kuongoza ligi hiyo, wakati Pluijm aliiwezesha timu yake kushinda michezo miwili kama ilivyokuwa kwa Patrick wa Simba, ambako Azam yenyewe ilikuwa ya pili na Simba ikawa ya tatu katika mwezi huo husika, ambako Amri Saidi amefanikiwa kuwa ndio kocha bora kwa mwezi huo wa Agasti. Kwa mwezi Septemba, kamati imemchagua kocha mkuu wa Young Africans Mwinyi Zahera kuwa kocha bora baada ya kuwashinda wenzake wawili alioingia nao fainali ambao ni Zuberi Katwila kutoka Mtibwa Sugar na Bakari Shime wa JKT Tanzania. Zahera aliwezesha Young Africans kushinda michezo mitatu na kutoka sare mchezo mmoja, ikashika nafasi ya pili katika mwezi huo. Katwila aliingia fainali baada ya kuwezesha Mtibwa Sugar kuweza kushinda michezo mitatu, sare moja na kufungwa moja, ikishika nafasi ya tatu. Na Shime aliiwezesha JKT Tanzania kushinda michezo miwili na kutoka sare michezo miwili. Hiyo ni kwa upande wa kocha bora wa mwezi Agasti pamoja na mwezi Septemba. Tuzo nyingine ni ile ya mchezaji bora wa mwezi, ambako tayari mwezi Agasti alikwisha patikana mshindi, na sasa tunakwenda katika tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Septemba, ambako mshambuliaji wa timu ya Mbeya City ya mkoani Mbeya, Eliud Ambokile, yeye amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Septemba wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara TPL msimu 2018-2019. Ambokile alitoa tuzo hiyo baada ya kuwashinda wenzake wawili Ibrahim Ajibu wa Young Africans na Stamili Mbonde wa Mtibwa Sugar, ambao hao nao waliingia fainali. Na katika uchambuzi uliofanywa Dar es Salaam wiki hii na kamati ya tuzo ya TPL ambayo inatolewa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kutokana na mapendekezo kutoka kwa makocha waliopo viwanja mbalimbali ambavyo ligi hiyo inachezwa msimu huu. Katika mwezi huo Ambokile alionyesha uwezo mkubwa akiwa uwanjani, ikiwa ni pamoja na kufunga mabao 4, ambapo Mbeya City ilishinda michezo miwili, sare moja na kupoteza michezo miwili. Wakati Ajibu alitoa mchango mkubwa kwa timu yake ikishinda michezo mitatu na sare moja, huku Mbonde yeye akiisaidia timu yake kushinda michezo mitatu, sare moja na kufungwa katika mchezo mmoja. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ina utaratibu wa kuwazawadia washindi ama wachezaji bora wa kila mwezi, huku mwisho wa msimu kukiwa na tuzo mbalimbali ambazo zinahusu ligi hiyo, ambako msimu 2017 2018 kulikuwa na tuzo 16 zilizotolewa kwa washindi wa kada mbalimbali. Sasa Ambokile kwa kushinda tuzo hiyo ya mchezaji bora wa mwezi Septemba, yeye atapata tuzo, atapata shilingi milioni 1 pamoja na kisimbusi kutoka Azam TV akiwa kama mchezaji bora wa mwezi Septemba. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa jambo letu leo kwa maana ya tuzo hiyo ya mchezaji bora mwezi Septemba, lakini tuzo mpya ambayo tumeitambulisha, tuzo ya kocha bora, ambako mwezi Agasti amefanikiwa kupata Amri Saidi, na kwa mwezi Septemba Mwinyi Zahera wa Young Africans, yeye ndio kocha bora katika mwezi huo.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.